Keke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Unamsikia huyu? Eti usimsifu mwenye mbio, msifu na anayekukimbiza. Nani anatukimbiza? Nani anaweza kuikimbiza Yanga? Nani anaweza kuikimbiza Yanga sasa? Nani? Nani? Simba ni nini wewe? Tunataka tumbadilishe Simba awe kama kanyau kadogo hivi unakachezea chezea manyoa.
Wachezaji wanaingia kwa bashasha kubwa sana. Kwanza kabisa tumzungumzie huyu mchezaji mpya ambaye wanajangwani wanajivunia kwa sasa kwamba bwana tumempata mchezaji Carlinho mwenyewe mwenye majina yake bwana, japo warembo wengi sana ameshaanza kumuinda sasa hivi. Kuna akina Wema Sepetu, akina Shilole, naona ameshaanza kuisogeza sogeza. Tumzungumzie huyu mchezaji mpya Carlinho wa Yanga.
Kwanza kitu ambacho namkubali sana huyu Carlinho ni mchezaji mzuri, na Yanga tumeramba dume. Tumeramba bonge la mchezaji ambaye amekuja kuisaidia timu ya wananchi ili kuweza kufikia kwenye level mbalimbali za kimataifa. Nafikiri atakuwa ni msaada mkubwa sana hapa Young Africa. Mashabiki tumpe sapoti, lakini pia walembo wakae mbali sana na huyu mchezaji, maana wanaweza kampoteza kwenye game kabisa, akashindwa kuperform vizuri. Kama mnavyofahamu Carlinho, nilikuwa tu nikifuatilia tu kwenye clip zake kwenye timu aliyotoka, hatimaye nakuja kutua hapa jijini Dar es Salaam kuwatumikia wananchi, mabingwa kihistoria kabisa. Unajua Yanga si ni mabingwa kihistoria, tumechukua mataji mengi sana. Lakini ingawa Simba amekuwa akituponda kwamba sasa hivi tunatembeza mabakuli, lakini sisi ni timu ya wananchi na leo tuko hapa kama unavyoona jukwani pale tuna Konde Boy ataperform hapa na atamfunika kabisa Simba. Simba baba lao. Lakini hii ni rekodi ya kihistoria kabisa ambayo tutakwenda kuifanya na kuishangaza Tanzania kwa ujumla. Mashabiki popote pale mlipo wa Yanga, endeleeni tu kuisupport timu yetu ya Yanga ili kuweza kufikia kwenye level mbalimbali za kimataifa. Mimi ni shabiki namba 1 wa timu ya Young Africa. Nipo kwenye dimba la Mkapa hapa.
Mzee, lakini pia mtazamaji naona nafasi kubwa sana ya kuweza kudrop comment yako hapo chini. Unamuonaje huyu mchezaji mpya wa klabu ya Yanga Carlinho mwenye majina yake bwana, yuko ndani ya Yanga, yuko pale Jangwani. Tutegemee mambo mengi sana makubwa ambayo atayafanya kwa siku hii ya leo kwenye timu yake ambako wanaenda kupambana Yanga pamoja na Yanga na Black Eagle ya pale Burundi. Comment yako hapo chini ni muhimu sana.
Mashabiki wa Yanga mmekuwa mmejiamini sana.
Ndio, sisi washabiki wa Yanga muda wote tuna vibe muda wote yani.
Kitu gani ambacho kinafanya mashabiki wa Yanga waonekana kama wanajiamini sana kwenye hii mechi?
Kwa lazima mwanaume awe anajiamini. Yaani kinachotupa vibe kwa sababu sisi tuna chachu kucheza kimataifa.
Yanga mna kimuhemuhe sana, au kwa sababu leo Harmonize Konde Boy Jeshi for everybody atawasili hapa muda sio mrefu kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kupiga show ya kibabe kuliko ile ya Diamondplatnumz ya Simba Day.
Konde Boy ni msanii wa Bongo Flava na anafanya vizuri. Wewe mwenyewe nadhani umeona jana alikuwa akitumbuiza pale Dodoma kwenye mikutano mbalimbali ya siasa, na leo tutakuwa naye hapa. Konde Boy ni mshabiki wetu, ni shabiki wa timu ya Yanga, na ndio maana leo anakuja kuperform jukwani kuiwakilisha timu ya wananchi. Kwa hiyo mashabiki popote pale walipo waje kwenye dimba la Mkapa ili kuweza kujaza uwanja.
Inasemekana Harmonize na Diamondplatnumz wanafanya mashindano hivi kwa sababu tuliona mwanamuziki Diamondplatnumz kwenye ile Simba Day alidrop na chopa moja kali sana siku yake hapa, alidrop na chopa kali sana na akaperform, baadaye akaondoka. Na pia tunamuona Harmonize Konde Boy siku ya sound check alidrop na helicopter. Je, labda leo Harmonize atadrop na kitu gani? Kwa sababu kwenye sound check alidrop na helicopter. Leo tutegemee nini?
Nafikiri Konde Boy leo atakuja kuperform vizuri sana ili kuweza kuwasindikiza wananchi. Wananchi watakapokuwa wanamenyana na Black Eagle ya pale Burundi. Na Konde Boy pia ni mshabiki wetu, ni shabiki wa timu ya Yanga yule, lakini hajawahi kuweka wazi kwamba yeye ni shabiki wa timu gani, lakini Konde Boy ni shabiki wa Yanga, na ndio maana leo anakuja kupanda jukwani kwa ajili ya kutusindikiza wananchi.
Ni watu wanasema bwana, mashabiki wanasema bwana, watu wengi sana wamewasili hapa kwa ajili ya kumshangaa Harmonize na wala sio kushangaa mtanange wa Yanga na Black Eagle. Wewe unalizungumziaje hilo?
Harmonize kwanza ni msanii ambaye ana mashabiki wengi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo mashabiki zake hata wale ambao sio mashabiki wa wananchi leo wanaweza tu kaja kumshangilia Konde Boy kwa sababu ni shabiki ambaye ni msanii ambaye amejizolea mashabiki wengi.
Kwa hiyo waje kumuona Harmonize wala sio kuangalia mtanange wa Yanga na Black Eagle ya Burundi.
Zote hizi ni burudani.
Na mashabiki wengi, hata mashabiki wa Simba, mashabiki wa Azam watafurika kuja kuangalia mtanange ambao unafanyika hapa. Lakini kitu kikubwa, mashabiki walio wengi watakuja tu kuangalia mchezaji mpya ambaye anasemekana kwamba anafanya vizuri, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo nadhani kwa mashabiki wa Simba watakuja hapa watakuja tu kama vile kumwangalia Konde Boy, lakini sana sana watajitokeza tu kwa wingi kwa ajili ya kuja kumwangalia huyu mchezaji mpya ambaye anasemekana kwamba anaitwa Carlinhos, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sana sana watakuja tu kumfananisha labda na Kagere au Miquissone au Chama, lakini ndio kitu ambacho kitawakutanisha mashabiki wengi sana kuweza kufika kwenye dimba hili la Mkapa.
Ni kwamba juzi kati bwana kwenye Simba Day tulimuona mwanamuziki Diamondplatnumz alidrop hapa na chopa. Jamaa alipiga show moja ya kibabe sana. Sasa leo kwenye Yanga Day timu ya wananchi ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy atadrop hapa, atapiga show ya kibabe, lakini baadaye tutaenda kuona mtanange kati ya Yanga na Black Eagle ya pale Burundi. Unaweza ka drop comment yako hapo chini, ni nani atashinda kati ya Yanga na Black Eagle? Comment yako hapo chini ni muhimu sana. Lakini pia tuendelee kumpongeza mwanamuziki Harmonize Konde Boy kwa kuonesha ushirikiano mkubwa sana na timu yake ya Yanga.
Keke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Unamsikia huyu? Eti usimsifu mwenye mbio, msifu na anayekukimbiza. Nani anatukimbiza? Nani anaweza kuikimbiza Yanga? Nani anaweza kuikimbiza Yanga sasa? Nani? Nani? Simba ni nini wewe? Tunataka tumbadilishe Simba awe kama kanyau kadogo hivi unakachezea chezea manyoa.